Nazungumza na tawi la mpira na mipango kutoka Mbagala.
Chemchem shule.
Chemchem shule.
Hawa ni mashabiki wa Simba ambao wana tawi lao, kama unavyoona wamependeza kweli kweli kwa jinsi unavyotazama hapo, mtazamaji wa Laxy TV. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, Lito Venture nyuma ya kamera. Nazungumza na hili tawi kwenye moja na mbili kwa kile ambacho nitauliza mimi, na utapata mdadavuo kweli kweli wa kila kinachojiri kwenye tawi hili. Usiniache. Nazungumza kwanza na mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Kaka, sasa hizi bana, katika mkutano huu wa watu wote waliotokea hapa, tawi ambalo limekuja kwa mfumo mzuri na mmependeza hata kwa sare ni nyie.
Safi tu.
Kwanza hongereni.
Asante sana.
Nataka kufahamu jina lako na tuzungumze machache.
Asante. Jina langu naitwa Hamisi Ali Yasini, almaarufu naitwa Akufu.
Akufu.
Yaani mwenyekiti wa tawi la mpira na mipango Mbagala Kichemchemi.
Sawa. Mipango yenu ikoje kwanza kuelekea kwenye wiki ya Simba Day tangia ilivyoanzishwa leo mpaka kufikia kilele tarehe 8?
Sawa, mipango yetu sisi tumejipangilia katika mpangilio uliokuwa mzuri. Kwanza leo tumekuja kwenye sherehe za uzinduzi wa sherehe yenyewe. Lakini kabla ya hapo sisi tulikuwa tayari tumeshajiandaa na vitu vingine. Kwa hiyo manake kesho tunaanza kwenda kufagia makaburi. Kesho kutwa tutakuwa na ratiba ya kwenda hospitali ya Zakiemu, hapo tushaomba tayari ratiba na tumepewa. Kwa hiyo tutakwenda pale kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Tarehe 6 tutakwenda Bunju kwa ajili ya dua ya pamoja. Baada ya hapo sasa tunajiandaa kuamkia siku ya sherehe yenyewe ambayo ya Simba Day tarehe 8.
Sawa. Organization ya hawa watu wote ambao unaona hapa wakichanganyika jinsia wanawake kwa wanamume, hii ilianzia wapi kwanza kwako mwenyekiti?
Kwanza ni changamoto kubwa. Unajua hakuna changamoto kubwa kama kuwakusanya wanawake na wanaume kwa pamoja, alafu wote mkawa na lengo lenu moja. Na hapo ukizingatia sisi wengi ni wapo wake za watu, wapo wadada tu wa kawaida. Kwa hiyo ni changamoto kubwa katika kuweza kupambana, lakini tuliweza kufanya jambo hili kwa urahisi kwa sababu wote tuna nia moja ya kuhakikisha tunatumia kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja. Simba ndio tufanya sisi wote tukubaliane na tukutane na tuweze kufanya hili tuliweza kulifanya, ambao mpaka wewe umeliona limependeza kwa namna lilivyo.
Na wote hapa mna kadi za wanachama wote hakika.
Ndio. Wote kabisa tuna kadi za wanachama.
Mimi mwenyekiti wewe nakushukuru, lakini bado sijamaliza. Nataka nizungumze na mzee hapa, naomba nafasi baba apite pana anaonekana. Shikamoo.
Marhaba.
Uzima?
Mzima ni.
Sawa, leo ni umefanyika ufunguzi wa wiki ya Simba Day. Kwa namna ambavyo ufunguzi umefanyika, kabla tujaanza kuzungumzia hilo, nataka kufahamu jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Mzee Haji Ambangulu, Haji Abdalla Ambangulu.
Sawa, wewe ndio kwenye tawi hili unashika nafasi gani?
Mimi katika tawi kama mzee mshauri wa tawi.
Okay.
Yeah.
Sawa, uzinduzi umefanyika leo kuelekea ratiba ambazo zimetangazwa kwenye swala moja mpaka lingine. Kama shabiki na mwanachama wa Simba, hili kwanza umelipokeaje?
Ili nilipokea kwa vizuri kabisa na kwa bashasha kabisa, jambo limefana na tunashukuru.
Sawa.
Yeah.
Kwenye uzinduzi wa jezi, kitu ambacho mnakisubiria kwa hamu kweli kweli, mmejipangaje kupokea jezi zenu na kuonyesha ule mwitikio wa viongozi wenu katika uzinduzi huu?
Kwanza katika kujiorganize katika tawi letu, upokezi wa jezi zetu, kwanza tumehamasishana sisi wote wanachama tawi hili tupate jezi, na wote tuko tayari kwa ajili ya jezi.
Na mtanunua wote?
Wote tutanunua.
Mimi mzee nikushukuru sana. Dada, sogea hapa. Ikiwa ni kama ada kumix jinsia ni jambo muhimu sana. Mambo?
Poa.
Jina?
Kwa majina naitwa Jamila Mohamed au ukipenda unaweza ukaniita MC Najma Minyosho.
MC?
Najma Minyosho tawi la mpira na mipango Kichemchem shule.
Wewe ndio MC wa tawi hili?
Inaweza nikasema hivyo kwamba mimi ni MC wa tawi hili, pia ni memba wa tawi hili la mpira na mipango.
Sawa, tumeona kipindi cha hivi karibuni wanawake wengi sana wamezidi kuingia kwenye mpira wa miguu, iwe kwa kuusema, kuucheza au kwa namna moja ama nyingine. Kwako kama Najma, nini kilikushawishi mpaka kujiunga na tawi hili la mpira mipango?
Mimi kwanza kilichonishawishi kwanza, Simba ipo ndani ya damu. Kuanzia wazee wangu, baadhi ya ndugu zangu wote karibia ni Simba. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana mimi kuwa shabiki wa Simba kindakindaki.
Sawa, wakati ambapo unahamasishwa au unaombwa au unataka kujiunga na tawi hili, kikwazo cha kwanza kilikuwa ni kipi?
Kwetu sisi kwa sababu unaweza nikasema kwamba sisi ndo ni waanzilishi wa hili tawi, yani sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo haikuwa na kikwazo kwangu mimi.
Imetangazwa kwamba tarehe 8 atakuwepo Zuchu.
Ndio nafahamu.
Ujio wa msanii kama yule mkubwa kutoka WCB umewapa hamasa gani nyinyi mashabiki?
Sisi wa tawi la mpira wa mipango kwa ujumla, yani tumehamasika na pia tumefurahi na tumejipanga vilivyo, na Kwa pamoja tunasema tukutane kwa Mkapa.
Sawa.
Tumejipanga.
Sawa, nimezungumza na upande wangu wa kuume sana. Nataka nihamie, njoo kwa huku. Nataka nihamie upande wangu wa kushoto. Dada za size?
Safi tu, habari yako?
Salama, jina?
Jina kwa majina naitwa Rukaiya.
Rukaiya. Kuna nickname moja nimesikia unaitwa jina na
Almaarufu Kichemchemu, tawi la Kichemchemu, mpira na mipango, naitwa Babla.
Babra. Yuko Babra Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba. Leo alikuwepo anazungumza pale. Ukimwona Babra na wewe nickname yako ni Babra, nini kinakuja kichwani?
Yaani nafurahi sana na nampenda sana kwa sababu mimi mwenyewe ndo umaarufu wangu. Yaani ukifika hata mtoto mdogo ukimuuliza Babla nani anakuleta kwangu.
Okay, sawa. Kwa hata mtaani unatumia Babra.
Yaani ndio hilo hilo, ukifika Kichemchem shule ukiuliza Babla unaletwa kwangu.
Kwa namna ambavyo wiki imezinduliwa leo, Babra wewe, achana Babra yule, Babra wewe, kwako umelipokeaje?
Yaani sisi tumejipanga na tutashirikiana kwa kila jambo na tunasubiri tarehe 8 na sisi tushiriki, na kuanzia kesho kama hivyo tunashiriki mpaka wiki yote hii ya Simba Day, sisi tuko pamoja tu.
Babra, nikuulize. Jinsia ni mwanamke. Nyumbani tunaweza kumanage vipi, na huku kwenye masuala yetu ya soka kama burudani tunaweza kumanage vipi?
Yaani mimi nashukuru kwa sababu mpira uko kwenye damu yangu na mume wangu pia ni mpenzi wa mpira sana. Kwa hiyo yani nashukuru yeye kaniruhusu na nafanya yani napanga nyumbani nakaa sawa na kwenye mpira niko sawa.
Na yeye anashabikia timu gani?
Na yeye ni Simba Sports.
Yuko hapa?
Hapa hayupo leo lakini yupo naye.
Naye ni mwanachama wa tawi hili.
Na yeye ni mwanachama na ndo mlezi wa tawi.
Okay. Babra, nikushukuru.
Haya, asante.
Mwenyekiti, njoo tuendelee kuzungumza na wewe mwenyekiti. Kuna katibu eh? Katibu. Katibu jina nani?
Naitwa Julius Maimbo.
Ndo katibu wa tawi hili.
Ndio katibu wa tawi la mpira na mipango.
Sawa. Kama katibu, kitu ambacho unafanya kwenye tawi hili au kiongozi kwenye kuhakikisha tawi hili linafika mbali ni nini?
Ni kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Okay.
Ya, ni kuratibu kila kitu kuhakikisha kinaenda sawa, na kwa sababu tuna mipango mizuri na tulianza kidogo, lakini mpaka sasa hivi tulipofikia tunaamini tutafika kwenye mipango yetu.
Na vitu vinaenda sawa kabisa.
Kila kitu kinaenda sawa.
Wiki ya Simba Day imezinduliwa leo kuanzia tarehe ya leo 31 mpaka kuelekea tarehe 8 ambayo itakuwa ni kilele. Kama katibu ambao unahakikisha vitu vinakwenda sawa, umejipanga vipi kuweka vitu viende sawa kwa uhakika wake?
Kama alivyosema mwenyekiti wangu, alivyotangulia kusema mwenyekiti kwamba Simba Day tutaenda kwa kishindo kikubwa sana.
Okay.
Tutahakikisha tunaondoka na gari ambayo kwa siku hiyo ndio inatoka bandarini ndio tunaondoka nayo, na nitahakikisha wanachama wangu wote kwa siku hiyo wamevaa jezi mpya.
Sawa.
Kwa hiyo tuko vizuri na uhakika itakuwa vizuri sana, itakuwa pambe kwa kwetu sisi.
Gari ambayo inatoka bandarini tayari mmeshaiagiza au bado?
Yaani ina maana ni kwamba tayari sasa hivi iko njiani. Hiyo gari ipo special kwa mpira na mipango.
Sawa.
Ni gari ya mpira na mipango na tunaamini mpaka Simba Day itakuwa imefika na tutatoka nayo kwenda Simba Day.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Mwenyekiti, njoo tumalizie hapa wakati tunafunga funga. Nimeona mmevaa sare hizi, t-shirt nyeupe zenye logo ya Simba. Hopefully ni kitu ambacho nimekiona kwenu nyie. Wazo hili lilitoka wapi?
Wazo hili ni wanachama. Unajua tunapokaa kwa pamoja kila mmoja anakuwa na mawazo yake. Unajua usione watu hivyo wamekaa, kuna watu wanafikiria vitu vikubwa sana. Kwa hiyo madada zetu hao walikuja wakatoa wazo kwamba bwana twende na sare, lakini tunakwenda na sare gani? Twende sasa sisi tuwe tofauti kabisa na watu wengine. Sisi twende na t-shirt ambazo zitakuwa zinaenda tofauti na wenzetu, kwa sababu tunajua katika majambo mengi ya Simba asilimia kubwa watu wamefocus kwenye kuvaa jezi za klabu, lakini sisi tayari tuna jezi ambazo tunamdhamini ambaye tayari tushachana naye. Tukaona tuache hii sasa jezi ambazo mdhamini tuachana naye, twende na t-shirt za pekee yetu. Kwa hiyo tukaamua tutengeneze jezi hizi, fulana hizi, na umeona tumekuja na kiukweli hata wewe mwenyewe umeona namna ujio wetu ulivyo, na sisi tuko kipekee kabisa tofauti na watu wengine. Ndio hilo.
Idadi ya wanachama wa tawi hili kiujumla iko idadi ya watu wangapi?
Mpaka sasa hivi tuko 65 na tunakaribisha watu wengine ambao wanataka kujoin na sisi, tunawakaribisha sana. Hata kama na wewe ni Simba na unahitaji kujiunga na sisi, tunakukaribisha.
Mimi nikupe nafasi, mkaribishe ambaye anatazama sasa kama ni mdau wa Simba. Kipi kipo kwa special ya tawi hili aje kujiunga na nyinyi?
Asante. Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi watu wa habari kwa kuweza kutufuata na kuweza kufikisha ujumbe wetu, na naamini sasa hivi wewe unaotutazama kwamba hili ni tawi la mpira na mipango Kichemchem shule, na sisi ni vijana ambao tuko lika tofauti tofauti. Umeona mama yangu hapa, umeona blaza wangu hapa, tuko lika tofauti tofauti. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe kwa umri wowote kuanzia miaka 18 na kuendelea, tunakukaribisha. Sisi tumejipanga kivingine tofauti na watu wanavyofikiria kwamba tunakwenda tukushangilia mpira. Sisi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, kwanza kabisa wanachama wote wa tawi la mpira wa mipango tunakwenda kukata kadi za Za bima za afya. Wote wanachama wote wa mpira na mipango tutakuwa na bima ya afya. Hiki kitu ambacho hakijawahi kutokea katika tawi lolote la Simba. Baada ya hapo tutakuwa na mipango mingine kabambe kabisa ambayo hatutaweza kuisema hadharani mpaka kwanza tuitekeleze. La kwanza hili tumeitekeleza na linaenda kwanza tarehe 1. Mingine yatafuata. Tunakukaribisha uje ujoin na sisi uone kuna vitu vizuri ambavyo vipo tofauti na kushangilia tu. Kuna vitu vingine vya ziada vinakuja.
Mimi nikushukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Kama nilivyokuchaguzia hapo awali, hili ni tawi la mpira na mipango kutoka Mbagala Chemchem, si ndivyo?
Yeah.
Hili ni tawi ambalo kiukweli limekuja kitofauti sana kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba kuelekea kilele ambayo itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 2022. Itakuwa ni Simba Day. Hawa pia watakuwepo uwanja wa Mkapa Lupaso. Tumezungumza nao kwenye kile ambacho umekisikia wewe. Mimi ni Hussein Mchomvu, nite Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Lito Venture.
Majirani!